Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye bunge hili kuchangia, naomba uniruhusu nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa makubwa alionitendea ikiwemo uhai, lakini pia kunipa nafasi ya kuweza kuwepo kwenye jengo hili siku ya leo. Lakini pia nikishukuru sana chama changu chini ya mwenyekiti wetu, rais wetu John Pombe Magufuli kwa kunipa nafasi ya kuwa mgombea wake na hatimaye kuja kuwawakilisha watu wa Korogwe Vijijini kwenye jengo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi pia kumpongeza sana kwa dhati Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa kazi kubwa wanayoifanya. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kubwa sana, sisi sote ni mashahidi, kila mwenye macho anaona hilo. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri, lakini pia kwa mpango huu mzuri ambao ameuwasilisha kwetu. Mimi nilipotazama mpango huu na kuusoma vizuri, nimeona una mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mpango huu unaonyesha kabisa nia ya dhati ya serikali kuwahudumia watu wake, kwa maana ya kufungamanisha uchumi na maendeleo ya watu. Lakini jambo la pili, mpango huu unakoleza ile nia yetu kama taifa ya kwenda kwenye uchumi wa kati, kwenye uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaka kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, lazima uangalie vitu vikubwa viwili. Lazima kwanza uangalie namna ya kuboresha miundombinu wezeshi, lakini pia uangalie namna ya kuboresha miundombinu saidizi. Ukiangalia vizuri mpango huu ambao umewasilishwa kwetu umejikita vizuri sana kwenye kuzungumzia namna ya kuwezesha na kuboresha miundombinu wezeshi. Tunapozungumzia ujenzi wa reli, tunapozungumzia mradi mkubwa huu wa umeme, yote hii ni miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwezesha serikali yetu kwenda na nchi yetu kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Na mimi niitie tu moyo serikali kwamba kwenye jambo hili msisikilize sana haya maneno, hizi kelele zipo na zitakuwa nyingi sana, lakini kuna watu ambao hawatamani kuona tukifanikiwa kwenye mambo ya namna hii. Tuendelee kuchapa kazi, serikali yetu endelee Watanzania huko nje tulikotoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetoka huko nje, inawezekana huko ndani wengine walikaa muda mrefu hawakusikia wananchi wanachokisema huko nje. Huko site watu wanachotaka ni maendeleo. Huko site hatusikii katiba, huko site hatusikii kitu gani. Watu wanataka maendeleo, wanataka kuona nchi inakwenda mbele. Serikali iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo kwenye upande wa kilimo. Nizungumze kidogo kwenye upande wa kilimo. Karibu asilimia 90 mpaka 95 ya malighafi ya viwanda inategemea kilimo. Kilimo ni kitu muhimu sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao vijana karibu asilimia 60 ambao wanahitaji ajira. Wanaweza kujiajiri vizuri sana kwenye kilimo. Lakini pia tukifanya vizuri kwenye kilimo, wananchi wakulima wakipata kipato, tunatengeneza pia soko kwa ajili ya bidhaa za viwanda vyetu sisi wenyewe. Nimeona kwenye mpango wa Mheshimiwa uliowasilishwa na serikali kwenye ukurasa wa 39 unazungumzia kuimarisha, kujenga na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubaliane sote kwamba ni kweli hatuwezi tukalima kwa kutumia mvua peke yake. Miundombinu ya umwagiliaji ni kitu muhimu sana na nafurahi kuona imewekwa kwenye mpango huu. Lakini naomba tu nitoe angalizo. Tumekuwa na miradi ya umwagiliaji kwenye baadhi ya maeneo ambayo imejengwa chini ya kiwango, mingine haikufanya vizuri sana. Lakini pia ili tuweze kufanikiwa kama taifa kwenye hii miradi ya umwagiliaji, lazima pia tuangalie aina ya miradi na ukubwa wa watu wanaofaidika na miradi hiyo. Nitakupa mfano kwenye wilaya yetu ya Korogwe tunao mradi wa bonde la mto Mkomazi ambao ungetekelezwa ungeweza kusaidia karibu kata 10 mpaka 12. Ni mradi mkubwa sana, ulibuniwa tangu enzi za kina marehemu Shekilango, lakini mpaka leo ule mradi haujatekelezwa. Naiomba sana serikali kwenye kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji tuangalie miradi mikubwa namna hii inaweza kunufaisha watu wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jambo hili la kilimo pia na si sana tuangalie sana kwenye namna ya kupata mbegu bora. Tunao wakala wa mbegu hasa wanafanya kazi nzuri sana kwenye zile mbegu ambazo wanazalisha na mbegu zao ni nafuu. Naomba serikali iangalie namna ya kuendelea kuijengea uwezo wakala wa mbegu ili iweze kuendelea kuzalisha mbegu nzuri kwa ajili ya wakulima wetu na wale wakulima wa hali ya chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo hiki tunachokisema hakiwezi kwenda bila miundombinu mizuri. Nimeona kwenye mpango wa serikali kwenye ukurasa wa 45 kwenye mapendekezo ya mpango tunazungumzia namna ya kutengeneza miundombinu ikiwemo barabara kwa ajili ya kufungua fursa za kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba nishauri hapa, tusiangalie kutengeneza barabara kwenye kufungua fursa za kiuchumi kwenye maeneo mapya tu. Tunayo maeneo ya uwekezaji, maeneo ya uzalishaji ya miaka mingi ambayo pia miundombinu yake inahitaji kutazamwa sana. Kwa mfano, ukienda Korogwe, ukienda kwenye tarafa ya Bungu, kuna kilimo kikubwa sana cha chai, lakini barabara imekuwa ni shida. Inafika mahali mvua ikinyesha hata trekta tu kwenda kukusanya chai inashindwa.
Kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ningeomba serikali iangalie sana kwenye maeneo ya namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze jambo jingine kwenye eneo la mifugo. Wakati napitia mapendekezo ya mpango kwenye mapitio ya utekelezaji wa awamu iliyopita, nimeona Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuboreshwa kwa kituo cha taifa cha uhamishaji cha NAIC kwenye ukurasa ule wa 18. Mimi nimewahi kufanya kazi ya Arumeru. Ni kweli NAIC inafanya kazi nzuri sana na naipongeza serikali kwa hilo. Lakini kwenye mpango wa miradi ya kipaumbele tumeenda kuzungumza kuhusu kwamba serikali inasema tutaboresha vituo vya uhamishaji vya taifa na kikanda, lakini vipo vituo vingine vya uhamishaji vidogo kwenye maeneo mengine, na kuna maeneo vimejengwa hata havijaanza kutumika mpaka leo na hela ya serikali imetumika. Ningeomba kwenye mpango tuangalie, tusiishie tu kwenye kituo cha kitaifa na vituo vya kanda, tuangalie na vituo vingine vya uhamishaji ambavyo vinaweza kuwafikia wananchi wakavifikia kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi, ili viboresho viweze kuwasaidia watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine naomba kushauri kwenye mpango huu ni kwenye upande wa viwanda. Nimeona kwenye ukurasa 38 tunazungumzia kuhusu kujenga viwanda, lakini tutakubaliana wote kwamba serikali ifanya kazi kubwa ya kuchukua viwanda kwa baadhi ya wawekezaji ambao walishindwa kuviendeleza. Ningeomba kwenye mpango tuweke utaratibu mahususi kabisa wa namna gani viwanda ambavyo serikali imevichukua kutoka kwa wawekezaji walioshindwa kuviendeleza wanaweza kuvifufua na kutafutia wawekezaji, sio kujenga tu viwanda vipya peke yake. Mfano mzuri ni kiwanda cha Tembo Chipboard kilichopo kwenye wilaya ya Korogwe eneo la Mkumbara. Kiwanda ilikuwa kwa mwekezaji ameshindwa kukiendeleza, serikali imekichukua. Ningefurahi sana kuona mpango mahususi wa serikali namna ya kutafuta tena wawekezaji au namna ya kufanya viwanda vile vianze kufanya kazi vizuri ili viweze kuwasaidia watu wetu kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba nizungumze kidogo kuhusu baadhi ya mazao. Juzi nilisikia mchangiaji mmoja achangia vizuri sana kuhusu zao la chai. Kuna maeneo mengi sana tunalima chai kwenye nchi yetu na chai ni zao muhimu, lakini kumekuwa na changamoto kidogo kwenye zao la chai, hasa kwa upande wa pembejeo. Wakulima wetu kwenye baadhi ya maeneo wamekuwa wakitegemea kukopeshwa na viwanda vinavyonunua chai ili kuweza kupata pembejeo kwa ajili ya kilimo cha chai, na hii inawanyima hata uhuru kwenye kuja kuuza kwenye bei. Hapa natoa mfano wa wakulima wa kule Korogwe eneo la Bungu, wamekuwa wakitegemea kukopeshwa na kiwanda kinachonunua chai ili wapate pembejeo kwa ajili ya kuendeleza zao la chai. Ningeomba serikali tuwe na mpango mahususi wa kusaidia upatikanaji bora wa mbegu, lakini pia pembejeo kwa ajili ya kuboresha zao la chai kwenye maeneo yetu ili kuweza kuwakomboa na kuwainua wakulima hawa kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba nimalizie tu kwa kusema Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake cha Tujisahihishe kwenye ukurasa wa 6 alisema, kosa letu kubwa ni kufanya mawazo yetu na matakwa yetu kuwa matakwa ya raia. Wako baadhi ya viongozi wenzetu ambao wakijua kwamba jambo wanaloleta kwa wenzao halitakubaliwa, wanakimbilia kusema ni mawazo ya wananchi au ni mawazo ya raia. Na mara nyingi watu hawa wanakuwa hawajazungumza wala kukubaliana na hao raia ambao wanawazungumza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali yangu, kuna watu ambao wanakuja mwasema wananchi huko wanataka hiki, wanataka hiki. Wananchi wetu wanachotaka ni maendeleo. Wananchi wetu wanachotaka ni huduma za elimu, wanataka huduma za afya, wanataka huduma za miundombinu, wanataka huduma za umeme. Hawataki kingine. Na hicho ndio wanachojiandaa kutuhukumu nacho sisi wanasiasa wote mwaka 2020. Nawaomba sana wanasiasa wenzangu, tuache kuwasingizia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Mbunge mgeni kabisa huyu, mara yake ya kwanza kuchangia. Naona Mheshimiwa Mpango ameandika yote aliyoyasema.